Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Nipende kuwakaribisha katika mwendelezo wa audios za masomo na mafundisho yetu, na ni mwendelezo wa uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nafikiri hii ni audio ya sura ya 11. Hii ni audio ya sura ya 11. Sura ya 11 kwenye upande wa maandishi tulichambua kwa section A, section B, section C. Sura 11A, sura 11B pamoja na 11C. Lakini audio tunaitoa kwa pamoja ambayo itakuwa imebeba section zote. Audio ni moja. Japo itakuwa ni ndefu kidogo, lakini inabidi tu iwe moja. Uchambuzi huu umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings Church GFG jijini Dar es Salaam. Wasiliana Apostle Shemeji Melayeki kwa simu namba 0714548565, 0714548565. Mimi ni Paul Mtunda. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493, au ukatufuata katika Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Globally. Sehemu hiyo utapata masomo ya nyuma, masomo ya sasa na masomo yatakayofuata siku za baadaye. Kwa hiyo Facebook utafollow, Instagram utafollow, lakini YouTube utatufuata kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya The Kingdom of God Globally kwa ajili ya masomo ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 11 ambao tunajumlisha sehemu A, sehemu B na sehemu C yote ili twende sawa. Wakati tunaendelea na sura ya 11, tukumbuke tulipotoka, jinsi mwandishi alivyofanya stadi na masuala ya imani katika maandiko ya Agano la Kale. Tumeona jinsi alivyochambua juu ya imani na kutokuamini kwa kutumia safari ya Waisraeli jangwani. Tumeona jinsi alivyoonyesha imani iliyo katika Yesu Kristo kuwa ni uthibitisho wa imani ya kweli, namna alivyotumia watu, vitu na matukio yaliyokuwa yanafanyika jangwani, kwenye hema ya kukutania, hekaluni, kudhihirisha ukuu wa Yesu Kristo na ukombozi wake wa milele aliyofanya mara moja kwa kutoa nafsi yake kama sadaka isiyo na mawaa, takatifu, ambayo kwa ajili ya hiyo tunapokea uzima wa milele, msamaha wa dhambi, kuhesabiwa haki, kufanyika wana wa Mungu, na ushahidi wa hayo ni yeye kuwa ndani yetu kwa Roho wake. Sasa tuanze Waebrania sura 11 rasmi. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ukisoma mstari wa kwanza bila kusoma wa pili, utafikiri mwandishi anatoa general definition ya imani. Jambo la kushangaza ni kwamba hii imani siyo yetu mimi na wewe, bali ni imani ya wazee, kwa sababu wazee walikuwa na uhakika wa mambo yaliyokuwa yanatarajiwa, ahadi ya wokovu ndani ya Kristo. Waliyaona mambo ya baadaye sana, wakaamini hawa ni wazee. Lakini kwa habari ya Kristo, imani yetu si uhakika wa mambo yatarajiwayo, bali mambo yaliyokwisha kutendeka.
Kristo amekwisha kuja, amekwisha kufa na amekwisha shinda mauti, na sasa ametupa uzima wa milele sisi tunaomwamini. Mwanzoni kabisa wa kitabu cha Waebrania mwandishi anawataja hao wazee na kupitia hadi sura ya 12 akieleza mambo ya imani ya Yesu Kristo kwa kuwatumia wazee hao. Angalia Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Wazee hawa mwandishi anawaita wazee wetu, ndio waliojaa Waebrania sura ya 11, na mwandishi anaanza kuwataja kama ifuatavyo. Mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Angalia kila sehemu yenye maneno kwa imani, halafu weka maana ya imani ya Waebrania 1 mstari wa kwanza. Baada ya kusema kwa imani, weka kwa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Utagundua ya kuwa kilichoongoza maamuzi ya wazee hawa ni ile ahadi walioiona tokea mbali, na hivyo kuchukua maamuzi yanayodhihirisha kuwa wanaamini ukombozi wa milele ulio katika Kristo Yesu. Ndicho kilichowaongoza wafanye yale wamefanya. Habili alitoa sadaka yake kuishangilia kazi ya ukombozi, ndiyo maana alihesabiwa haki kwa imani. Alimtazama Kristo, ndiyo maana alihesabiwa haki. Angalia mistari katika Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna amani na Mungu ikiwa tumepokea haki kwa imani. Wagalatia 2:16. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Angalia maneno haya. Kwa imani ya Yesu Kristo, sisi tuliomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Tena Paulo akakoleza katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo sio kweli kwamba sadaka ya Kaini ilikuwa mbovu. Mabaki ya mazao kama wengi wanavyofikiri, ila hali ya moyo wake ndio ilikuwa mbovu aliyotoa bila kuwa na imani. Sio kwamba labda Kaini alitoa sadaka ya hovyo, hapana. Hiyo inaelezea tu hali ya moyo wake ilikuwa mbovu, alikuwa ni mtu ambaye asiyoamini, wakati Habili alikuwa anaamini katika ahadi. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Habili naye alileta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Kwanza yeye ndiye hakukubalika, kisha sadaka yake. Unajua kwa nini sadaka pia imekuwa ni shida? Angalia kidogo hapa tuone kwa nini sadaka pia imekuwa ni shida. Mithali sura ya 15 mstari wa 8. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Hali ya moyo iliathiri hali ya sadaka. Both were rejected. Sadaka na moyo vilikataliwa kwa sababu ya kutokuamini. Tuendelee na mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Habari za Henoko pia hazikuandikwa kwa kirefu, lakini tunaambiwa alikuwa na imani, na kwa sababu hiyo alimpendeza Mungu kwa sababu ya imani yake. Je, imani gani Mungu aliyopendezwa nayo? Imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Henoko anaungana na Habili kama waamini. Mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hii ni confirmation ya maelezo ya hapo juu kuwa hawa wasingekuwa na imani wasingeweza kumpendeza Mungu. Je, ni thawabu gani mtu hupata kwa kumwamini Kristo? Mistari ipo mingi, ila angalia huu ambao tumeuzoea, Yohana 3 mstari wa 14 mpaka 18. Kitu gani unakipata au thawabu gani unaipata kwa kumwamini Kristo? Tuangalie Yohana 3 mstari wa 14 mpaka wa 18. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwe, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo Henoko alimpendeza Mungu kwa sababu alikuwa na uhakika wa ukombozi ulio katika Kristo. Aliona wazi au bayana kuwa ukombozi wa milele ni wa Kristo pekee, na kwa hiyo akampendeza Mungu. Naye hakuona mauti, lugha ya kivuli ikimaanisha hivyo. Ufufuo katika Kristo. Kumbuka wazee hawa waliona ahadi ya Mungu kutokea mbali. Tuendelee na mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hiyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nuhu alionywa juu ya mambo yasiyoonekana na bado. Waebrania 11 mstari wa kwanza, Nuhu alimcha Mungu kwa sababu alikuwa na imani ambayo tumeshasema ni imani ya namna gani? Ni mambo ni imani katika mambo yasiyoonekana, ni kuwa na uhakika katika mambo yasiyoonekana ambayo unakuwa unahisi kama ni bayana, kwamba imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Nuhu pia anaungana na kundi hilo. Kitendo cha kuunda safina ni ishara ya wazi kwamba aliamini ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kitendo cha Nuhu na familia yake kuokoka na maji ni lugha ya picha ya kurithi haki ipatikanayo kwa imani. Kumbuka Nuhu alikuwa na imani na alikuwa mjumbe au mhubiri wa haki. Angalia waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Kuangamia kwa watu wakati wa Nuhu ni matokeo ya kukataa ukombozi wa Bwana. Nuhu alikubali hivi akawa mrithi wa haki patikana kwa imani. Wale wengine waliokataa, matokeo yake ndiyo waliangamia. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ibrahimu naye alikuwa na imani hiyo hiyo. Yeye alikuwa akiutazamia mji ambao mwenye kujenga ni Mungu. Ndio maana alikaa kwenye mahema, ijapokuwa ni kitu cha kiroho. Kitu hicho kiliongoza maamuzi yake yote, kutoka asijue aendako, kukaa ugenini, kwa sababu aliweka tumaini lake kwa Bwana mkombozi wake. Huu mji kama tulivyojadili huko nyuma ni matokeo ya kazi ya msalaba, sio Kanaani. Ndio maana baada ya kwenda Kanaani bado Daudi aliendelea kutabiri ujio wa Agano Jipya katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 8. Waebrania sura ya 4 mstari wa 8. Maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Lakini pia Zaburi sura ya 95 mstari wa 7 mpaka 11.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Kwa habari ya Sara, naye alipata mimba kwa imani. Kuzaa kwa Sara ni lugha ya picha ya ufufuo wa Yesu Kristo, yaani aliye hai anatoka kwa wafu, jambo lisilowezekana kwa wanadamu. Angalia Paulo anavyoandika Warumi 4 mstari wa 16 hadi 25. Warumi 4 mstari wa 16 hadi 25. Kwa wale ambao walikuwa wanaona kwa umri wa Sara haiwezekani kuzaa, kwa hiyo ni lugha ya picha ya ufufuo wa Yesu Kristo. Yaani aliye hai anatoka kwa wafu, kwa sababu Sara si alikuwa ameshapita wakati wake wa kuzaa. Kwa hiyo aliye hai anatoka kwa wafu, jambo lisilowezekana kwa mwanadamu. Paulo ameandika Warumi sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 25. Kwa hiyo alitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa tohara tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali aliitwaa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini hakuandikwa kwa ajili yake tu kwamba alihesabiwa kwake, bali kwa ajili yetu sisi mtaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Umeona hapo juu? Ndio maana kukimbilia kwenye Agano la Kale na kuhangaika na vitu 250 ambavyo huwezi kuvitafsiri, unajikuta unatengeneza mambo yasiyofaa au mapotofu. Tuendelee mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Sura ya 11 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha kazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Sasa angalia aina ya imani ya hawa ndugu. Walikuwa na imani na walikufa bila kupokea ahadi zao. Kwa hiyo Isaka hakuwa ahadi ya Ibrahimu na Sara. Kanaani haikuwa mji wa Waisraeli. Haya yote na mengine yalikuwa ni mfano wa jambo lenyewe lililotendeka katika Kristo. Eneo la mji ni kuwa ndani ya Kristo au ukombozi kwa imani. Huu ndio mji wa mbinguni waliouona na kushangilia. Ijapokuwa wamekufa katika miili ya nyama, lakini walikufa katika imani, hivyo bado wanaishi. Maelezo yake yapo pia. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Yohana sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Angalia pia Mathayo 22:31 mpaka 33. Mathayo 22 mstari wa 31 mpaka 33. Tena kwa habari ya kiama ya wafu ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Ibrahimu, Isaka, Yakobo, hawa ndugu wanaishi katika Bwana. Kifo kinachozungumzwa hapa sio kuondoka katika mwili, bali yani kifo kinachozungumziwa hapa cha kuondoka katika mwili ni kile cha, yani kifo cha kuondoka katika mwili angali wamekufa, yani wale walioamini wale wazee kwamba wanaweza wakawa wamekufa, lakini wamekufa katika mwili, lakini katika roho wako pale pale, yani wako ndani ya Kristo kwa sababu walimwamini Kristo. Kwamba unaweza leo ukawa umeamini kama walivyoamini kina Ibrahim, kina Isaka, kina nani, lakini baada ya kuwa umekufa unabaki katika roho, unabaki katika uhalisia pale pale ulipo. Uzima wa milele ni zaidi ya kuhema, ni zaidi ya kupumua, ni kuwa mmoja na Mungu milele, ni Mungu kukaa ndani yako, kuwa na mahusiano yasiyovunjika na Mungu kabisa. Ndio maana hata mauti haiwezi kukutenga na huu uhusiano wa Mungu. Tutazame kidogo Warumi sura ya 8 mstari wa 33 mpaka 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 33 mpaka 35. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Aliyeahidi ndiye aliyetimiza. Sisi tunapokea kwa imani. Hivyo tuendelee na mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Hapa Ibrahimu anatajwa mara nyingine kwa habari ya imani. Aliamini juu ya ufufuo wa wafu, kukubali kumtoa Isaka wakati hakuwa na mtoto mwingine na huku Ishmaeli ameshatimuliwa. Ni ishara ya kuwa mtu huyu alishatazama mbali, alishaona uwezo wa Mungu katika ufufuo au uhakika na bayana. Hiyo ni confidence iliyomfanya ampeleke Isaka kwenye mlima akamchinje. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamfundisha juu ya mambo yajayo, akamzuia asimdhuru Isaka, na Mungu mwenyewe akamtoa kondoo wa sadaka, kivuli cha kutolewa kwa Yesu Kristo. Na hapo malaika unabii wa kuja kwa agano jipya kwa njia ya Yesu Kristo unakuwa endorsed, na ahadi ya uzao wa Ibrahimu au Yesu Kristo inawekwa bayana. Angalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 19. Utasoma habari hiyo ya Ibrahimu na Isaka kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 7 mpaka 19. Mwanzo 22 mstari wa 7 mpaka 19. Kumbuka baraka ya Ibrahimu sio mali na utajiri kama wengi wanavyofikiri, bali ni kukaliwa na Roho, kwa maana Mungu kujenga kwa maana ya Mungu kujenga familia yake, awe baba na sisi ni wanawe kwa imani. Kila alichokiamini Ibrahimu na sisi pia tunakirithi, yani tunakuwa warithi wa imani kama jinsi alivyoamini Ibrahimu na sisi tunaamini hivyo hivyo kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Angalia kidogo Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 18. Wagalatia sura ya 3 nitakusomea mstari wa 6 mpaka 18. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, alimhubiri Ibrahimu habari njema za zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendayo hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno, Basi ahadi zilizonenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa mwanzo na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibadilisha ile ahadi, kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Sasa tunaendelea. Tuendelee mstari wa 20. Tumefika mstari wa 20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Mstari wa 20, sura ya 11 mstari wa 20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Baraka Isaka kwa watoto wake haikuwa tu maneno na kuwafanikisha kimaisha, ila utabiri wa ukombozi ulio katika Kristo. Angalia stori nzima katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka 40. Stori hiyo nzima unaipata kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 40. Utaenda ukasome hapo. Na ukishasoma hapo sasa utaona kwamba Yakobo anapewa baraka ya mzaliwa wa kwanza na Esau anakosa. Lakini ukiangalia kazi aliyoifanya Yakobo ili apate baraka hizo ni sawa na hakuna. Maana ndiye aliyeandaa chakula Yakobo alikifanya ni kuchukua tu kwa mama na kumpelekea Isaka. Hii ni pamoja na kuvaa mavazi ya Esau na kuvaa ngozi ya kondoo ili aonekane ana mikono kama ya Esau. Sorry, kumpelekea Isaka, kuchukua chakula na kumpelekea Isaka. Hii ni pamoja na kuvaa mavazi ya Esau na kuvaa ngozi ya kondoo ili aonekane ana mikono kama Esau. Hili tendo ni la imani, uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana bado, kwamba mtu atachukua faida kwa kitu ambacho hakukigharamikia au kutii kwa kuamini tu, anapata baraka za mzaliwa wa kwanza. Hii ni lugha ya karama ya Mungu ndani ya Kristo, ni bure, ukombozi wa bure, msamaha bure, kwa gharama ya mtu mwingine. Jitihada za mwanadamu hazitengenezi wokovu. Angalia Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tena anasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hii ndio maana ya baraka ya Yakobo kwenye Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 16. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 16. Nitakusomea hapo haraka haraka kidogo. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 16. Wala hawai wote kama kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wawili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanaohesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana Amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Sasa umeona swala la ukombozi liko ndani ya Mungu, sio ndani ya mwanadamu. Mungu ndiye afanyaye. Ndiye maana hapa Mungu hakuwa anafundisha juu ya chuki, ila kwa mfano wa Isaka na Yakobo tuone ya kuwa ukombozi ni kazi ya Mungu, unapokelewa tu kwa imani. Arehemuye ni Mungu. Hii iko ndani ya uwezo wa Mungu. Haya maneno ya Warumi 9 yalinenwa na nabii Malaki. Yalinenwa na nabii Malaki, kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo, asema Bwana? Ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Mwandishi alinukuu hapo kwenye kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Tuendelee mstari wa 21. Mstari wa 21 sura ya 11 mstari wa 21. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Baraka ya Efraimu na Manase nayo ilikuwa shule ya imani katika Kristo. Baraka ya Efraimu na Manase nayo pia ilikuwa ni shule ya imani katika Kristo. Nitakusomea hapo Mwanzo sura ya 48 mstari wa kwanza mpaka 22. Tutasoma haraka kidogo maana mistari ni mingi. Mwanzo sura ya 48 mstari wa kwanza mpaka 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi. Akawatoa wanawe wawili Manase na Efraimu pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki. Akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako kwa jina la ndugu zao, wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Pandani, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi. Nikamzika katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uwezo na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Mstari wa 14. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walenenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na wabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watoto kati ya nchi. Wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili aweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Baadaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabarikiwa. Akasema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyoitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Sasa ukiangalia kuanzia mstari wa 17, Yusufu anamsaidia Israeli au Yakobo asichanganye mikono, lakini mzee ambaye wakati huo haoni anafanya kitu cha tofauti kabisa. Anampa baraka za mzaliwa wa kwanza yule asiye mzaliwa wa kwanza. Ukifuatilia vizuri mpaka majina ya wana wa Israeli na baraka zao, utaona habari za ukombozi zikiwekwa wazi kabisa. Hakuna kitu ambacho kilifanyika na kuandikwa bahati mbaya. Mzee Yakobo alitaja pia kuwa watatoka Misri, ambako nayo ni habari za ukombozi kama tulivyojifunza katika sura za nyuma. Sasa tuendelee na mstari wa 22 wa sura hii ya 11, mstari wa 22. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwa wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Yusufu alitaja habari za wana wa Israeli kutoka Misri pia kwa imani. Mwanzo sura 47 mstari wa 27 mpaka 31. Habari hiyo inapatikana kitabu cha Mwanzo sura 47 mstari wa 27 mpaka 31. Ukipata muda unaweza ukafanya study. Yusufu alijua God has a better destination kuliko Misri, mbali na kwamba tayari walikuwa wameongezeka na kupata mali wakiwa Misri. Na kama tulivyojifunza huko nyuma, destination hiyo sio Kanaani, ni ndani ya Kristo aliyeapa alikufa, lakini Musa alichukua mifupa hiyo. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 19. Kutoka 13:19, Musa alichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana ilikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Tuendelee na mstari wa 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuiogopa amri ya mfalme. Kutogopa amri ya mfalme ni kwa imani pia. Kwa imani. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Waebrania, mmoja jina lake aitwaye Shifra na wa pili jina lake aitwaye Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikawa ni mtoto mwanamume, basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Hii ndiyo amri ya mfalme. Kwa hiyo kufichwa kwa Musa haikuwa confidence, bali kwa imani au uhakika wa mambo yatarajiwayo au uwazi wa yale yasiyoonekana bado. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaona binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Kwamba Musa alikuwa ni mzuri wa uso kuliko watoto wote waliouawa? Jibu linakuja hapana. Angalia Stefano alivyosema katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20 hadi 21. Angalia hiyo statement Stefano alivyoiweka hiyo issue ya Musa, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 21. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana.
Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamleta awe kama mwanaye. Uzuri wa Musa haukuwa katika umbo, ila ni kwa sababu alikuwa ni mfano au typology ya Kristo au Mwokozi. Angalia mwenyewe alichokisema kwa habari ya yeye au mtumishi na Kristo kama mwana. Angalia alichokisema Musa. Angalia alichokisema Musa mwenyewe kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 19. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikizeni yeye, kama vile ulivyotoka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Petro alipigia hili mstari kabisa kwenye ufafanuzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Nafikiri hapo unaendelea kupata mwanga. Sasa tuendelee mstari wa 24 mpaka 26. Tumefika mstari wa 24 mpaka 26 wa kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 11. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Haya pia Musa mwenyewe alifanya kwa imani katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11. Kutoka sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mtoto akakua naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nimemtoa majini. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Utasoma kushuka huko chini na kuendelea. Pamoja na kufundishwa hekima zote za Misri, lakini hazikufua dafu. Aliona kitu kikubwa kuliko kuwa ikulu, ndio maana akaamua kuondoka. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 mpaka 29. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 mpaka 29, nitasoma hapo chap chap. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari na maneno wa maneno na matendo. Umri wake uliopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akimwonea, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha. Alisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliye mdhulumu mwenzie akamsukumia mbali, akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Mwandishi hapo anaita mambo ya Misri kuwa ni dhambi. Kukaa katika dhambi kutoka Misri kuwaelekea ndugu zake ni kutoka katika dhambi au kutokuamini. Haina maana Musa alikuwa anafanya mambo machafu ikulu, ila ni lugha ya kumaanisha kutokuamini. Angalia tena mstari wa 25 mpaka 26.
Mstari wa 25 mpaka 26, Waebrania 11:25 mpaka 26. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Hapa nazungumzia mateso ya Musa, kushutumiwa kwa Kristo ni bora. Musa alisimama kama Kristo. Alisema kama Kristo anayeteswa kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu anawaokoa, akaacha raha ikulu, akaenda kwenye mateso kwa ajili ya ndugu zake. Mwandishi anasema kule kuacha kwa Musa ikulu kwenda kupata mateso kuna malipo au thawabu, ndicho alichokifanya Kristo kama Musa. Paulo anaweka ufafanuzi kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tuendelee mstari wa 27 mpaka 28. Mstari wa 27 mpaka 28. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Hapo utaona kama amuonaye yeye asiyeonekana. Musa kutoka Misri bila kuogopa ghadhabu ya mfalme ni kitendo cha imani kabisa. Mstari wa 28, kwa imani akafika akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kitendo cha kufanya Pasaka na kunyunyiza pia ni lugha ya imani katika Kristo. Rejea zake ziko kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 32. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 32 utasoma hapo. Kondoo wa Pasaka anayetajwa hapo ni Kristo, kama ilivyoelezewa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Imefafanuliwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Wazaliwa wa kwanza wa kanisa, wazaliwa wa kwanza ni kanisa, waliokombolewa au waamini, hao ndio wazaliwa wa kwanza. Tukiangalia sura ya 12 ambayo ndio tutaelekea. Ukiangalia Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24 uko mbele. Bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi na malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Mstari wa 29 tumefika. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu, Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoweshwa. Kitendo cha wao kupita bahari kama nchi kavu ni lugha ya imani pia. Tukio limerejewa kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 31. Utaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 24, sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 39. Kutoka 14 21 mpaka 31, sorry, 31. Baada ya tukio lile wakaona wakamwamini Mungu na Musa mtumishi wake. Hilo tukio la kuvuka bahari. Mstari wa 30, sura ya 11 mstari wa 30. Kwa imani kuta ya Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kuanguka kwa kuta za Yeriko vile vile ni kwa lugha ya imani vile vile. Rejea zake ziko Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 22. Utaenda kusoma Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 22 habari ya ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa ubora wa silaha za Yoshua na jeshi lake hata kidogo. Wao walizunguka tu na kupiga baragumu. Ilikuwa ni ukombozi wa Mungu peke yake, na ndiyo maana alionyesha maono kitu cha kufanya kabla ya kupiga Yeriko. Angalia alichokifanya Yoshua kabla ya hicho. Angalia Yoshua sura ya 5, Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amri jeshi wa Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Kisha maelekezo yakafuata. Mlango unaofuata kilichotakiwa ni kutii tu. Hata leo imani ndio utii wetu, kwamba imani yetu ndio utii wetu kwa Bwana. Tumejifunza huko nyuma kwamba kutokutii ni kutokuamini. Unaona kabisa Waisraeli kule jangwani kilichowatokea ni kwamba hawakutii, kwa hiyo ikaonekana kwamba hawakuamini. Kwa hiyo tuendelee mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Kwa hiyo habari ya Rahabu pia inaonekana pia hakuangamia kutokana na imani, japokuwa alikuwa ni kahaba. Habari hiyo ya Rahabu unaipata kitabu cha Joshua sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 24. Ukisoma kitabu hicho utaona alichoona Rahabu ni habari ya matendo ya Mungu, hivyo mwitikio wake ulikuwa tofauti na watu wengine, hivyo akaokolewa. Tusome kidogo kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 25. Yoshua sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 25. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyonavyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Joshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe alio watuma Joshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Kilichoongozwa au kilichoongoza matukio ya watu hawa wote, ikiwa ni pamoja na Rahabu, ni kile walichokiona future in Christ, au unaweza kusema redemption, kwamba ni imani ya mambo yasiyoonekana, ni taraja ya mambo yajayo, kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana ambayo ni yajayo, ambayo ni ahadi. Ndicho kilichoongoza watu wote hao mpaka Rahabu yule kahaba. Sasa tuendelee mstari wa 32 mpaka 40. Waebrania sura ya 11 mstari wa 32 mpaka 40. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, Kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapambo na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kilichoongoza maamuzi ya hawa watu ni imani yao, au ni imani ya kila walichokuwa wanakitarajia. Kila walichokifanya kilikuwa ni sababu ya ukombozi wa Mungu ndani yao. Walichagua ili kuthibitisha imani yao, lakini ni vyema kujua kuwa imani yao ilikuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana na hakika ya mambo yatarajiwayo, kuwa kuna kitu wanachokitarajia ambacho kilikuwa kutimia baadaye, kivuli au ahadi ilipotimizwa katika Kristo. Kwetu sisi Kristo amekwisha kuja na utimilifu wa ahadi ya Mungu ya ukombozi umeshakuwa tayari. Hata leo watu wengi wanapokea kweli hii kwa nguvu sana. Hawa wote walishuhudia au walishuhudiwa kwa sababu ya imani yao. The only thing that God is looking at is faith in Christ. Kitu pekee ambacho Mungu anakitazama ni imani katika Kristo. Nafikiri umebarikiwa na sehemu au sura ya 11 ya kitabu cha Waraka kwa Waebrania. Uchambuzi huo ulikuwa ni wa sura ya 11, japo umekuwa ni mrefu zaidi kama jinsi na sura yenyewe ilivyo ndefu zaidi, mstari wa kwanza mpaka wa 40. Kwa hiyo tukutane katika uchambuzi wa sura ya 12. Shukrani za dhati ziende kwa mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki. Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG jijini Dar es Salaam, na niliyekusomea ni mimi Paul Mtunda. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu namba 0744008493. 0744008493. Kama utahitaji kujifunza zaidi, masomo yapo ya nyuma, ya sasa na yajayo. Unaweza ukajiunga nasi kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja la The Kingdom of God Globally. Facebook utatufollow, Instagram utatufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya The Kingdom of God Globally kwa ajili ya kupata mafundisho ya nyuma, ya sasa na yale yatakayofuata siku za usoni. Uwe na siku njema, tukutane katika uchambuzi wa sura ya 12.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.